Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa.
Eyawa.
Point number 1. Rigathi Gachagua nimesikia amesema ati watu waache kufuata Samidoh. Kitu ya kwanza, Samidoh ako na wafuasi kushinda Rigathi Gachagua. Kwa sababu Rigathi Gachagua hajui watu wenye wanamfuata ni watu wangapi. Hajawahi simama president Kenya.
Eyawa.
Samidoh anajua followers wake wenye wanamfuata kwa ngoma zake. Na hata ngoma za Samidoh ni tamu sana. Huyo ndio musician mwenye anaweza sikiza Mount Kenya. Kwa sababu huyo ndio ngoma zake ziko na mafundisho. Na kama Rigathi Gachagua hakutaki huko, kuja piga collab na Prince Indah na Odongo Dogo Dogo. Tusikize ngoma yako sisi Wajaluo. Tutakufuata sisi wote. Na sisi tuko wengi. Na huyu Rigathi Gachagua sijui Mr. William Samoei Ruto anangoja nani yeye nini hapa? Kwa sababu Rigathi Gachagua ni mtu ambaye roho yake na roho ya nguruwe zinafanana.
Eyawa.
Huyu ni mtu sahihi anafaa kuozea jela.
Nyongo.
Na mimi nataka niseme hivi. Sahi naona utofauti yenye analeta Western. Anajaribu kugawa Waluhya. Anadanganya Natembeya impichiwe ndio deputy governor wanatembea. Achukue nafasi wanatembea. Na deputy wake ni Kalenjin. My friend, nataka kuambia Waluhya, mfuate viongozi wenu wenye tulikuwa nao kitambo, Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Kwa sababu kwa hii dunia hakuna mwanasiasa hawezi solve shida yako. Hata sisi wenye tuko hapa, usipoenda tu mjengo yako, hakuna mwanasiasa atakulipia nyumba. Si ni kweli?
Eyawa.
Kwa hivyo mwanasiasa Ruto si Mungu mwenye unaomba leo unataka kesho kujibu. Hata Mungu ukiomba unasubiria. Kwa hivyo William Samoei Ruto pia lazima watu wangoje afanye kazi polepole. Tuliambia William Samoei Ruto afanye na zile vitu, kwanza afanye zile vitu zenye zilikuwa important ya kwanza. Na ndiye alianza nayo kutoa Rigathi Gachagua. Hiyo ndio ilikuwa important. Na ndiye alianza nayo. Mimi sasa mimi kama Mjaluo niko na furaha sana kwa sababu Atandi ndiye anasoma budget, Mbadi anatoa pesa, Opiyo Wandayi anamulika na stima. Mimi niko Amerika, mimi siko Kenya.
Eyawa.
Mwenye ako Kenya sasa ni Mkikuyu. Na mimi nafurahi sana kwa sababu Mkikuyu anakatwa pesa ya gandamia, alafu Atandi anapigia budget, Mbadi anatoa, alafu Opiyo Wandayi anamulika na stima. Mimi kitu yoyote yenye Raila hajasema ni mbaya, hiyo kitu iko sawa. Kwa hivyo mimi sijawahi ona president msafi kama pamba kama William Samoei Ruto Odhiambo.
Eyawa.
Hajawahi huwa hata mende. Hajawahi huwa hata mende. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, kingpin ya Mount Kenya ni Kithure Kindiki. Kingpin ya Mount Kenya ni Kithure Kindiki. Sisi hatuwezi fuata mtu mwenye hajasoma. Hatuwezi fuata mtu mwenye hajasoma. Na mimi nataka niwaambie, raundi sisi kama Wajaluo na Waluhya.
Eyawa.
Wewe. Sisi kama Wajaluo na Waluhya 2027 niko na kazi rahisi kabisa. Kwa sababu William Samoei Ruto ameniambia, umejua si Wajaluo tumepiga kura mara kadhaa. Sijawahi pigia president akapita.
Eyawa.
Raundi William Samoei Ruto amenipea kazi rahisi. Juu nimempata tayari akiwa kwa kiti. Na ameniambia kazi yangu ni mawili. 2027 naenda maandamano ya kutafuta mwenye anaenda maandamano. Mimi raundi naenda maandamano kutafuta mwenye anaenda maandamano. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Mjaluo na Mluhya na Mkisii, ukienda maandamano, mimi nitaenda town kwa sababu mimi ni business community. Nitalinda biashara yangu, sitaki mwenye anakuja kuharibu biashara yangu. Na mtu yeyote mwenye atakuwa anakuja maandamano town, ukimwangalia na nyuma juu tunawajua vile huwa wanavaa. Ukiona mtu mwenye amevaa koti kama ile ya Pepe Kalle, hii koti yenye inaweza beba watu watatu, we rusha tu mawe hapo.
Eyawa.
Usiangalie ni kabila gani. 2027 ikifika saa ya maandamano, ukivaa koti wewe utakula mawe ndio nijue unaongea kabila gani. Kwa sababu hii Kenya mimi najua wenye wanavaa koti ni Rigathi Gachagua peke yake. Umejua Rigathi Gachagua anavaa koti ya Mudavadi wawili.
Eyawa.
Mudavadi na Papa Tuoli. Koti yenye wanaweza gawa. Rigathi Gachagua anavaa peke yake. Koti imekaa hivi, saa zingine imekaa hivi, saa zingine imekaa hivi. 2027 vita itakuwa ya Kenya, wa Kenya wote against Gachagua. 2027 ukienda maandamano, ukiona mtu anakuja na koti, rusha mawe hapo ndio muulize unaongea lugha gani. Huyo ni Rigathi Gachagua.